Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo duniani na umepata wakati huu wa kuweza kusikiliza clip hii mahali popote ukiwapo duniani. Na siku ya leo nimekuja ili niweze kuongea kwamba mimi ndiye nitakayekuwa rais mdogo zaidi kuwahi kutokea Tanzania, kwa sababu tunataka tuingie kwenye position kama hizo na tuweze tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuingia kwenye position na nafasi kama hizo, kwa sababu tumeona kwamba mwovu atawala hapo watu taifa huumia, bali mcha Mungu atawalapo basi watu fly, taifa fly. Mwenye haki atawalapo taifa fly. Sasa siku ya leo tunataka nisome maandiko fulani hapa katika Danieli. Haya maandiko nilivyosoma alinihamasisha kwamba Mungu yeye humpa yeye amtakaye. Katika Danieli 4 hapa niasome maandiko haya tu nikuonyeshe kwamba Mungu yeye, Danieli 4:25, ndaanzia Danieli 4:17 kwanza, ndaenda 25, ndaenda Danieli 4:32. 17 anasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye huumpa, naye huumpa, naye huumpa, tena humtawaza juu yeye aliye mnyonge. Yeye humpa tena humtawaza yeye amtakaye, yeye amtakaye, Mungu amtakaye. Ni ombi langu kwa Mungu. Utasikiliza clip yangu moja ambayo nimekuwa nikizielezea kazi ninazozifanya, ambazo naamini katika hizo kazi, njia ya kwanza ambayo naweza nikaitumia ni kwamba watu wakapiga kura kwamba huyu tunataka awe atuongoze kulingana na yale mambo ambayo nayafanya katika jamii na ambayo naendelea kuyafanya, ninavyowasaidia watu, ninavyoboresha vitu kadha wa kadha katika jamii, ninavyorahisisha mambo ya watu wanaonizunguka, ninavyorahisisha mambo ya watu ninaoishi nao, kwa sababu kuongoza sio jambo la kusema mimi nimesomea utawala na utawala wa watu. Kuongoza sio kusomea, kuongoza ni unayaweza mangapi, unataka watu waweze wakatende kama wewe, ndio unaanza kuongoza kama kanyageni hapa, kanyageni na pale, kanyageni na pale, ili tuweze kufika hatua fulani. Huo ndio uongozi. Uongozi hausomewi. Huo ni uongozi wa magharibi huo walioingiza kwa hila kwamba mkasomee uongozi utakuwa kiongozi bora. Kiongozi bora hasomewi. Kiongozi bora ni bora kwenye kutenda. Kiongozi bora ni wa mfano. Yaani kuwa kiongozi ni kuwa mfano, yaani unakuwa image. Kwa mimi ninavyotenda hapa na nyinyi ndio mwanze kutenda hivyo. Mimi ninavyokula, ninavyoishi hivi na nyinyi ndio mwanze kuishi hivyo. So kiongozi unakuwa mlevi, kiongozi unakuwa unashinda na mamalaya na makahaba ba, alafu sisi wacha Mungu tunatoka ibadani tuje tukuite mheshimiwa. Ile inauma. Wakati kuna mtu tu juzi hapa mtu akukuita baby. Baby mtu kahaba fulani ambaye mimi hata nikipita barabarani siwezi nikamsalimia. Anataka kukuita baby baby baby. Alafu sisi wacha Mungu tuje boss boss. Tunaomba tuabudu, tunaomba tuabudu. Ni jambo fulani ambalo tunataka tujitoe kwenye huo uteka. Tunamwomba Mungu sana atupe na atutawaze, kwa sababu kama yeye Mungu humpa yeye amtakaye, basi Mungu atupe na atutawaze kuwa juu ya walio waovu. Lakini pia ndasoma maandiko katika ile Daniel 4:25. Naongea maneno haya kwa uhakika kwa sababu naamini, kama niliamini maneno ya kwamba Mungu alifufuka na yeye akaja akachukua dhambi ya ulimwengu, na yeye kweli akaja akalitoa lile wazo la kujichua, wazo la zinaa ndani yangu. Naamini hata hili jambo inawezekana kama tu Bwana atatufurahia. Kama tu Bwana atatufurahia, naamini inawezekana. Daniel 4:25 anasema hivi, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu. Mfalme alikuwa muovu Nebukadneza. Utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe. Hili tawala lilikuwa aliamini katika Mungu kwamba huo Mungu kama yupo na aje saizi. Hasa akaja mwenyewe akampeleka akale majani miaka 7 pamoja na ng'ombe, akale majani miaka 7. Pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimisha kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kama umande wa mbinguni, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki. Pointi yangu iko hapo. Utajua ya kwamba aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yoyote.
Lakini pia kwa sababu ya muda nasoma tena mstari wa 32, 4:32. 32 anasema, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye atakayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yoyote. Huo ufalme humpa amtakaye awaye yoyote. Tuliona tuliishi kipindi cha Magufuli, kilikuwa kipindi fulani cha raha sana. Kwa kipindi fulani ambacho unaishi unakuwa na matumaini, unaona kwamba yeye kweli na mimi ni mwanadamu bwana. Lakini saa hizi tunaishi tunakuwa kama ni kundi fulani la watu ambao tumewekwa kwenye kundi la wadudu waharibifu, yani wadudu waharibifu ambao hawataki kuonekana kwenye mazingira yoyote, yani wakionekana watakula mboga za watu, watakula majani, wataharibu. Kwa hiyo wadudu ambao kwenye mazingira yoyote yani hawataki kuonekana, wakionekana tu wampulizia dawa. Kwa hiyo tunaamini Mungu, tunaamini katika Mungu, tunaamini hivyo, tunaamini tu Mungu kama yeye atatufurahia, basi anaweza akatufanya sisi atutakao tukawa hapo juu ili tuweze kutawala na kumiliki, kwa sababu tumeishi kwenye ulimwengu ambao kuna watu wenyewe wanajipamba, wanaweza kaongea lolote, yani akaanzia popote akaongea mpaka popote. Lakini kuna watu wengine sisi ambao tumewekwa sasa kwenye hilo kundi la wadudu waharibifu, tumepangiwa utaanzia hapa, yani ukivuka huku umevuka sheria, ila yeye akianzia huku hajavuka sheria. Sisi tunaanzia hapa tunaishia hapa. Kwa haka kagepu kadogo haka ndio unatakiwa kuongea tu kitu ambacho anakiita wenyewe injili. Sisi tunajua injili ni maisha kiujumla. Injili ni utaratibu wa maisha. Injili ni utaratibu mpya wenye tija katika maisha ya watu. Kwa sababu tunachojua injili ni kuongea pote, kama yeye anavyoongea pote, na sisi wa injili tutaongea pote, tutapanga pote, tutarekebisha pote. Kwa sababu wenyewe wamejipangia kagepu kwamba anaweza kaanzia popote kuongea afu akaishia popote. Sisi tutaanzia hapa alafu tutaishia hapa kuongea. Kwa sababu gani? Yeye ni anajiita mwanasiasa. Sasa sisi tunachojua wote sisi ni wanadamu, na wewe kiongozi tumekuchagua au amekuteua uende mbele ili tuongoze sisi wanadamu. Na sisi tunaweza kushauri kwamba ila hapa huu sio wanadamu, huu ukatili umezidi, hii adhabu imezidi, hii adhabu iishie hapa isiende mpaka huku. Kwa hiyo tunaongea hayo, lakini tunaamini mwaka ikizidi kifika, basi endapo Mungu anatufurahia, basi yeye humpa yeye amtakaye madaraka yoyote na akafika kwenye ngazi yoyote. Na walio ovu kama waamini akawapeleka wakale majani mikumi miaka 7. Kwa hiyo tunaamini katika Mungu na tunaamini katika haki na tunaamini katika neno la Mungu, kama tuliamini maandiko ya kwamba yeye Mungu kwa jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo yeye alikuja ili azichukue taabu zetu, achukue magonjwa yetu, na kwa jina lake kweli sisi tumeona tunapona magonjwa, tunaponya zile tabia ambazo wakubwa baadhi yao zimewashinda, wanashinda tu, wananua makaba na wanafunzi na vimakaba makaba wanakuwa na zini navyo. Sasa sisi wengine hatuzini nao makaba, hatuzini nao mabinti. Akili zetu zimekaa zimetulia, zinawaza mambo sawa sawa. Naamini sisi tunaweza tukawa mfano, tukaeleza kwamba inawezekana ukaishi bila hivyo, ukafanya maamuzi sawa sawa, sababu maamuzi mengine kama kuna kahaba tukamekaa kakaa nako kamshauri, mimi nataka tu sasa uninunulie gari. Kwa nunulie gari ile nazikuta wapi? Hakuna walokole kule, naenda kuwakandamiza hadi watoe rushwa. Hasa ukutana na sisi rushwa hatutoi. Wewe kama jela utatupeleka, utatufunga, lakini rushwa hatuwezi kutoa ili uweze wewe ukampe kahaba, ukamuonge, ukamnunulie gari. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Naamini kama Mungu akitufurahia basi ataweza kutuweka kwenye nafasi hizo. Basi mtoto wa simba ni simba, ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka nyikani, kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni heri mtu yule afiwaye, ni heri mtu yule afaye, ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu asumbuliwaye mahakamani tangu sasa, kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Maranatha, amen.